Kama wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umeitazama ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kwa jina la Jeje na umeikubali ngoma hiyo kwamba ni kali, gonga like kwenye hii video. Lakini kama wewe kwa upande wako unaona ile ngoma ni mbovu na ngoma ieleweki, jamaa kazingua, gonga dislike kwenye hii video, au sio?
Ya hapo tutakuwa sawa kinoma noma. Na kitu kikubwa ambacho tunataka tukizungumzie kwenye hii video mpya ya Jeje kutoka kwa Diamond Platnumz ni kwamba unajua kuna maneno mengi sana ambayo sasa hivi yanaongelewa kule kwenye ukurasa wa Instagram, au sio?
Kabisa.
Na mada kubwa ambayo nimeona sasa hivi watu wengi wanaonekana kuizungumzia, peji nyingi za udaku zinaonekana kuirusha hiyo habari, ni kuhusiana na mistari mbalimbali ambazo ziko kwenye ile ngoma ya Jeje, au sio?
Yeah.
Ya, kuna watu ambao wamedai kwamba Diamond Platnumz bwana sasa hivi ndo mtu ambaye anaongoza kwa kuimba nyimbo za matusi, au sio?
Kweli,
Ya, kwamba yani akiimba ngoma lazima kuna kamstari lazima akatakuwa nika kwenye kitanda,
vionjo vionjo fulani hivi ambavyo vinagusa sehemu zile husika, au sio?
Wanasema kwamba WCB bwana waga wanaimba vitu viwili tu, yani wanamuimba msichana kumkatia kichwani mpaka miguuni, au sio? Yani kumkatia kichwani hapa wanaanza kumchambua mwanamke mpaka miguuni Lakini pia wanaimba vitu ambavyo vinafanyikaga kwenye sita kwa sita Wanasema akishamaliza hivyo ndo WCB imeisha hiyo.
Kabisa. Kabisa. Yani
Yani maana yake yani ndo wimbo unaisha hivyo. Ni mwanamke unamchambua, zena unakuja kitandani ndo inakuwa imetoka.
Ndo zao, kwa mujibu wa komenti za watu kwenye page nyingi za Instagram.
Kwa hiyo Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba hata huu wimbo wa Jeje design kama mle ndani Diamond Platnumz kaimba mistari fulani hivi za matusi na nini na vitu kama vile. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hizo mistari za matusi ambazo zinaonekana kuongelewa sana ndo mistari ambazo zinaonekana kupendwa na watu wengi sana, akiwemo mama mzazi wa Diamond Platnumz, akiwemo dada yake Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Wote hao wanaonekana kupenda sana huu mstari. Mimi nataka nikusanue mstari ambao unaonekana kupendwa sana kutoka kwenye hii ngoma ya Jeje. Esma Platnumz baada ya hii ngoma kuweza kutoka aliweza kuposti, unajua wanachukua kipande fulani alafu anakaposti kwenye ukurasa zao za Instagram ya familia pamoja na watu wengine, au sio?
Ya, familia, Kabisa, yeah.
Ya wale mashabiki ndakindaki na nini. So waga wanachukua kipande ka ile ngoma alafu then wanaposti kwenye ukurasa zao za Instagram ili kuelekeza watu kwamba bwana, kuna kitu kipya mjini, au sio?
Yeah.
Yeah. So Esma Platnumz alichukua kipande kidogo tu cha ngoma alafu then akakiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu baadaye akaja kwa pale chini akashusha kamstari fulani hivi ambako alikanoti sasa kutoka kwenye hii ngoma, au sio?
Kabisa.
Ya, mstari unasema kwamba njoo nikupake wese. Anasema njoo nikupake wese nese nese nzame ndani na rungu comrade kipepe.
Yeah.
Oh, kipepe. Nadhani huu mstari ukiuchambua kwa makini ni unaelewa.
Unaelewa maana halisi,
Anasema njoo, anasema njoo nikupake wese nese nese. Anasema kwamba nzame ndani na rungu comrade.
Nikupake mafuta.
Hebu tusikilize kwanza, tusiongeaje sana, tumsikilize Diamond mwenyewe anasemaje.
Kankupake wese nese nese zame ndani na rungu comrade kipepepe.
Kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo hivi, yeye anasema kabisa kwamba bwana njoo nikupake wese, anamwimbia mwanamke, si ndivyo?
Yeah.
Ya njoo nikupake wese, wese ni mafuta.
Ndio.
Kiswahili kidogo cha mtaani na nini, unajua zile. Ya njoo nikupake wese nese nese nzame ndani na rungu comrade kipepe. Au sio? Huu ni hii rungu comrade kipepe waga anapenda sana kuitumia Young Killer.
Kabisa.
Kwenye mistari zake na nini, si unajua zile. So watu bwana wanasema kwamba huu mstari ni moja kati ya mistari ambazo ni za matusi
sana. Watu wengi wanasema hivyo, ndio maana watu wanasema kwamba ukitoa, unajua kuna watu wengine kwenye comment kule Twitter nimepita, wanasema kwamba ukitoa matusi yaliyoimba Diamond kule unakuta unaweza kubaki na biti tu.
Kwamba ukichomoa matusi yani, kwamba ukachambua ili ni tusi, ili ni tusi, ili ni tusi, ili toa tusi, ili tusi, unabaki na biti.
Unabaki na biti tu. Na wakasema ukitoa na biti lile la Wizkid unabaki na mabwanga ya Diamond. Unajua? Kwa hiyo wanasema kitu kama hicho. Kuna mwingine akasema kwamba ukitoa na mabwanga anabaki nani?
Sasa sijui.
Bwana, Mama Diamond Platnumz kitu ambacho pia na ameweza kukifanya baada ya hii ngoma kuweza kutoka ni kwamba amechukua na yeye exactly kile kipande kadogo ambako kanaonesha huo mstari, huo mstari huo ambao unasema kwamba Ambao ni matusi au sio?
Ambao watu wanasema kwamba ni matusi. Nikupake wese.
Ya, anasema njoo nikupake wese, rungu nikuweke nikuingize ndani, rungu kwa mredi kipepe na vitu kama vile, au sio?
Yeah.
So Mama Diamond Platnumz naye akakipachika kile kimistari alafu akasema kwamba da, yani katika mistari hizi ndo mistari ambayo zinaniacha hoi.
Yani Mama Diamond mstari ambao ameuelewa kutoka kwa ngoma, Kwenye ngoma ya mtoto wake, kwenye ngoma ya Jeje ndo huwa hapo ambao anasema kwamba hebu tusomee kwanza kitu ambacho Mama Diamond mwenyewe amekiandika.
Ambao umemwacha hoi. Ya, Mama Diamond bwana, yeye amesema kwamba yani mimi hapo kwenye rungu comrade kipepe ndo hoi kabisa.
Yani ndo sehemu amepaelewa.
Yani ndo sehemu ambayo ameielewa.
Na akiwa amesindikiza na ile video ambayo inaonyesha hiyo kipande kwenye video ya Diamond ya Jeje.
Ya, amepost, of course amepost hicho kipande ambacho Diamond Platnumz kaimba hivyo kwamba njoo nikupake wese nese nese, na ndani nikuweke nikupake nikupetie sijui rungu comrade kipepe, ndo kipande ambacho Mama Diamond Platnumz naye kaweza kukichukua na kakiposti. Alafu akasema kwamba pale hivi ndo sehemu ambayo inamwacha hoi sana. Yani ndo sehemu ambayo anaielewa sana. So ni moja kati ya mstari ambao watu wengi wanaonekana kulalamikia, lakini familia ya Diamond Inausifia sana.
ya Diamond inausifia.
Sana. Yaani haijalishi kwamba mtoto kaimba matusi, haijalishi nini, lakini mama kasema kaelewa.
Lakini Wewe Mama Dangote, wa Simba.
sasa wewe ni nani ubishi? mama mzazi Kasema kaelewa.
Kasema hivyo. Wewe unabisha.
Wewe unabisha nini?
Bwana.
Wewe una cha kubisha wewe, cha msingi ni kutii sheria pasipo shuruti.
Bwana, mimi nashangaa watu ambao hawajaelewa hii ngoma. Ujue ni ngoma fulani ambayo ina vibe fulani na ladha fulani hivi tofauti ambayo Diamond ametuletea. Unajua hata kama Diamond ngoma tuseme sijui ameiga na vitu kama hivyo, lakini still ni ngoma ambayo ni nzuri na sisi tunatembea nayo kama kawaida, au sio?
Ya, watu wanasema kwamba hii ngoma bwana, Diamond Platnumz karudia mavazi. Alafu karudia viatu vile kavirudia. Aliimbia kwenye ile ngoma ya Tanasha Donna ambayo inaitwa Gere, si ndivyo?
Tanasha, Gere.
Lakini pia kodi ile ya mavazi ile, au sio? Ile kodi kairudia, aliimbia mle mle pia. Sasa watu wanasema kwamba Diamond siku hizi mbona hawi mbunifu? Yani hawi kama zamani, yani unajua zile. Unajua sasa hivi Diamond bwana akabadilika kwenye mavazi. Na nadhani huyu designer wake huyu anampa vitu fulani hivi ambavyo ni tofauti kabisa.
Ya, inawezekana kabisa. Na ukiangalia ngoma inaonekana ladha yake ya Kinigeria hivi Na wengi wanasema kwamba ngoma hii kama vile inaendana na ngoma za Burna Boy, wengine wanasema kwamba ngoma hii inafanana na ngoma za Wizkid, au sio?
sana.
Lakini pia ukiangalia kabisa, na ukiangalia producer ambaye Diamond amemtumia kwenye ngoma hii ni KLP, si ndivyo?
hasa ule wimbo wa Joro
Ambaye ni producer official kabisa wa mtu mzima Burna Boy. Sasa ni mambo mengi ambayo yanazungumzwa, wengine wanaonekana kwamba hawajakubali ngoma, wakasema kwamba mfano mtu kama Alikiba hajawahi kuimba matusi matusi hivi, unajua? Lakini wengine wanamsifia Diamond kwamba anafanya vizuri vitu kama hivyo. Kila mtu ana mtazamo wake kwa nafasi yake.
Yaani kila mmoja anavutia upande wake.
Kwamba ngoma hii ni kali, ngoma hii ni mbaya, wengine wanasema, lakini kwa upande wangu mimi ngoma nimeielewa. Wewe unaionaje ngoma hiyo? Unajua ni ngoma fulani hivi amazing sana. Kwenye comment hapo, hebu dropisha comment yako hapo chini kama kwa upande wako wewe ngoma umeikubali au unaona ngoma hii Diamond hajaenda fresh au
Kuna wengine ambao wanasema kwamba hii ngoma bwana haitoishi. Na kuna wengine wanasema kwamba hii ngoma itaishi. Naposema ngoma haitoishi it means kwamba ngoma yani itawahi kuchuja. Au sio? Hivyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz alishatoa ngoma ambayo inaitwa Kipofu. Au sio?
Yeah.
Kuna ngoma Diamond Platnumz ameshatoa, alitoaga hapo awali inaitwa Chanda Chema. Au sio? Hizo ni ngoma ambazo kwa namna moja au nyingine hazikuishi. Au sio?
Yeah, kweli.
Lakini unapoongelea ngoma kuishi it means kwamba unaona kama ngoma kama Mbie. Mbagala. Ukimuona Ngoma zinaishi.
ngoma zinaishi. Utanipenda.
Utanipenda. Ni ngoma za zamani sana. Si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
Mtampata wapi? Ni ngoma za zamani sana. Nana. My number one remix. Achana my number one origin. Original yenyewe ni kama vile yenyewe ilishapotea hivi.
Yeah, kweli.
Au sio? Yaani ambao asivi angalau mtu unaweza ukaisikiliza ni ile remix.
Ambao kaimba yeye pamoja na Davido, au sio? Lakini zingine zimeshapotea. Huko ndo ngoma kutoishi. Sasa watu wanadai kwamba hii ngoma itadumu na kuna wengine ambao wanadai kwamba hii ngoma haitafika popote hii mbona.
Ya, kila mtu ana mtazamo wake. Kwa sasa hivi ukiingia YouTube trending number 1 unaikuta ngoma hiyo, na ukiingia pia, yani hii ngoma imeireplace, imeibadilishana na ile ngoma ya Gere ya Tanasha Donna. Kwa hiyo ile ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz imekuja kuifyatua Gere.
Ikatoka kabisa nje.
Ya, ile Gere ilikuwa namba 1 ikabadilishwa na ngoma ya Diamond ambayo ni inajulikana kwa jina la Jeje.
Jeje.
Ikaenda kuibadilisha. Tayari sasa hivi na zaidi ya 1.3 million views kwenye mtandao wake wa YouTube, na ni ngoma
Ambapo ngoma ya Tanasha ina milioni 4, au sio?
Kabisa, na ni ngoma ambayo imetembea sana, ngoma ya Tanasha Ni spidi fulani kubwa sana.
Sana sana sana.
Wewe kwa upande wako umeonaje? Dropisha comment yako hapo chini kutuambie ngoma ni kali au ngoma ni mbaya. Vipi kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na kitu ambacho Mama Dangote amekisema kwamba ule mstari ndio mstari ambao anaukubali sana yeye, ile kwamba ni kupake wese na vitu kama hivyo, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, pia gonga like na kusubscribe na kukomentisha kinyamwezi zaidi.